Habari kwa kina.
Mtazamaji wa Nje ya Box TV, hii ni habari kwa kina na moja kwa moja tunakwenda kuangazia mama aliyewaharibu watoto wake kwa kuwapa makovu kwa njia ya kutumia mafuta ya kung'arisha ngozi. Utakuwa na mimi Christina Mbaruku.
Niliwasababishia makovu wanangu kwa kutumia mafuta ya kung'arisha ngozi. Wote wawili wamepoteza uwezekano wa kupata wachumba kwa sababu wanaume hawataki kuhusishwa na wanawake ambao wanaweza kudhaniwa kutumia dawa za kulevya. Nilitembea soko maarufu katika jimbo la Kano, hapo ambapo watu wanajiita wachanganyaji hutengeneza mafuta ya kung'arisha ngozi. Soko lina safu nzima ya maduka ambapo maelfu ya krimu hizi zinauzwa. Baadhi ya aina zinazochanganywa awali zimepangwa kwenye rafu, lakini wateja wanaweza pia kuchagua viungo halifu vya vipodozi hivyo na kuomba krimu ichanganywe mbele yao. Niligundua kuwa mafuta mengi ya blichi na lebo zinazosema zilikuwa za watoto wachanga zilikuwa na vitu vinavyozuiwa. Wauzaji wengine walikiri kutumia viambatano vinavyouzwa kama vile asidi ya kojiki, hydrochloric na antibiotic yenye nguvu, glutathione, ambavyo vinaweza kusababisha upele na madhara mengine. Pia nilishuhudia wasichana wadogo wakijinunulia krimu za kuchubua ngozi kwa wingi ili waweze kuziuza kwa wenzao. Mwanamke mmoja ambaye alikuwa amebadilika rangi alisisitiza kwamba muuzaji aongeze hydroquinone kwenye krimu ambayo ilikuwa ikichanganywa kwa watoto wake, licha ya kwamba kiungo hiki kinazuiwa kwa watu wazima na ni marufuku kutumia kwa watoto. Ingawa mikono yangu imebadilika rangi, nipo hapa kuwanunulia watoto wangu krimu ili waweze kuwa na ngozi nyeupe. Ninaamini mikono yangu iko hivi kwa sababu tu nilitumia ile mbaya. Hakuna kinachotokea kwa watoto wangu, alisema. Muuzaji mmoja alisema wateja wake wengi walikuwa wakinunua krimu ili wafanye watoto wao kung'aa na kuonekana weupe wenye ngozi laini. Wengine walionekana kutokujua kipimo kilichoidhinishwa. Muuzaji mmoja alisema alitumia kojiki nyingi ikiwa mtu alitaka ngozi nyeupe na kijiko kidogo kikiwa anataka mabadiliko kidogo. Tunatumia vijiko kupima, tunatumia kijiko kamili kama krimu za watu, ambavyo ni kama 40% ya asidi ya kojic kwenye krimu ya mtu. Kipimo kilichoidhinishwa cha asidi ya kojic katika krimu nchini Nigeria ni 1% kulingana na NAFDAC. Niliona hata wauzaji wakiwapa wanawake sindano. Maelezo ya picha, na wauzaji wengine hawajui kipimo cha juu. Dr. Leonard Omkapliola, mkurugenzi wa NAFDAC, alisema majaribio yanafanywa kuelimisha watu juu ya hatari. Pia alisema masoko sasa yamevamiwa na juhudi zinafanyika kukamata viungo vya kung'arisha ngozi kwenye mipaka ya Nigeria wakati vikiingizwa nchini. Lakini alisema wakati mwingine ilikuwa ngumu kwa maafisa wa kutekeleza sheria kutambua vitu hivi. Baadhi ya viungo hivyo vinasafirishwa tu kwenye vyombo visivyo na lebo, kwa hivyo usipovipeleka kwenye maabara kwa tathmini huwezi kujua kilichomo ndani. Fatma anasema matendo yake yalimsumbua milele, hasa ikiwa makovu ya watoto wake hayatafufia. Nilimwambia mama yangu juu ya kile kilichofanyika kwa sababu tabia yake, na aliposikia athari za krimu na unyanyapaa gani wajukuu zake wanakabiliana nao, walihuzunika kwamba walilazimika kupitia hilo kwa kuomba msamaha. Amedhamiria kuwasaidia wazazi wengine kuepuka kufanya kosa lile alilofanya yeye. Tumeendelea kushuhudia mambo mbalimbali kuhusiana na krimu na madhara yake, lakini bado elimu haijatosha kwa kina mama. Kupitia elimu hii inaweza kuwafikia wamama wenye watoto kuto kutumia krimu kwa watoto wao. Hii ilikuwa ni habari kwa kina. Langu jina ni Christina Mbaruku. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili wa kwanza kupata notification.
Habari kwa kina.